Na mniambie familia.
Uko vizuri?
Aise, Mungu ni mwema, niko vizuri salama salmin, na tunaendelea na mapambano hapa nyumbani Makumbusho.
Bwana, usajili sasa hivi unaona namna ambavyo Young Africans anapambana, lakini pia mnyama Simba anapambana kuijenga timu. Mnyama anatengeneza timu yake, mwakani anataka kuchukua mataji yote kwa sajili ambazo anahusishwa nayo. Mnyama atarudi kwenye ubora ule ambao watu wengi wanausubiri.
Kwanza ukisema wanasajili unajidanganya mwenyewe binafsi, na yani ukisema sasa hivi wanasajili unajidanganya mwenyewe binafsi na unajidanganya na Watanzania ambao wanafuatilia mpira. Mpaka sasa hivi hawana usajili, mpaka sasa hivi wanauana. Kuna watu wanataka kumuondoa Mo Dewji, kuna watu wanataka kumuondoa Mangungu. Ndio jambo ambalo sikiliza, so mimi kwa mujibu wa mashabiki wa klabu yao, kwa mujibu wa wazee wa klabu yao, yanayoendelea ndani ya Simba ni mawili, ni aidha Mangungu aondoke au Mohamed aondoke, kwa sababu wazee wamefika wamesema Simba sio timu ya ukoo.
Hizo umesema wewe.
Hayo ndo yanaendelea.
Lakini mwalimu
Sikiliza, sikiza sosi, sikiliza, hayo ndo yanaendelea ndani ya klabu yao. Wewe ukisema wanasajili, hizo taarifa amekupa nani? Taarifa ambazo zinazoendelea, tunaona machao wa klabu ya Simba wanamtetea Mohamed, tunaona vijeba vizee vya klabu ya Simba wao wanamtetea Mangungu. Hiyo ndo picha ya klabu ya Simba.
Lakini ni
Hiyo picha ya usajili umeipata wapi? Kwa sababu ndani ya Simba yanayoendelea ni hayo.
Sio usajili.
Usajili zinaendelea Afrika ni timu nne peke yake wanaosajili sasa hivi. Unasikia National wanasajili mchezaji kutoka Israeli. Unavyosikia sasa hivi Esperance wanasajili mchezaji kutoka timu ya ligi ya Algeria. Unasikia sasa hivi Mamelodi wanasajili wachezaji kutoka Argentina. Unasikiza Yanga Sports Club wanasajili wachezaji kutoka Ivory Coast na mataifa mbalimbali. Timu zinazofanya usajili Afrika kwa sasa tuko wanne tu, Simba na vibaraka wenzake wanasubiri makapi na walichafu baada na makombo, baada ya Yanga kuacha, wao ndio wakusanya wasajili. Ndio kweli, ndio kweli.
Kuna yule Baila Conte mmeshindana naye sana Simba, mmepigana vikumbo wote wawili.
Ana level ya kushindana na Yanga katika jambo lolote.
Mwalimu.
Niamini mimi sosi. Tunapozungumza hii leo tunazungumza na tajiri namba 1 Afrika, GSM Ghalib Said Mohamed, na yeye ndo amedhamini klabu namba 1 kwa Afrika National kupitia kampuni yake ya Aya. Yaani National wanavaa Aya kwa sababu ya GSM. Yaani sisi hatushindani na timu ambaye mtu anategemea fedha za urithi. Tunazungumza na tajiri, akizungumza anaweka fedha. Yaani leo hii GSM ashindane na Mohamed, hizo ni dharau. GSM kama ameweza kudhamini National, bingwa wa Kiafrika, bingwa wa kihistoria, ashindane na timu ambayo haina hata mdhamini, haina hata ofisi.
Mwalimu, ngoja, ngoja.
Sikiliza, Sisi hatushindani na wao.
Mwalimu, mimi nataka wewe uwe sehemu ya kuwashauri Simba. Tufanye umevaa uzuri, umevaa uwema kwa Simba. Hivi kama Simba anataka wapige hatua, Mangungu aondoke au abaki? Hebu washauri Simba kidogo, mwalimu ukiwa kama mtu wa mpira.
Kwanza kuna jambo kubwa kuliko lote. Sijawahi kuona katika mashujaa wachache katika ardhi ya Tanzania. Ukimwacha Mkwawa, ukimwacha Kinjekitile Ngwale, Hao ni mashujaa wamepigana na wazungu ili kuwaondoa, kupigania ardhi hii.
Ndio. Ndio.
Ukiacha mashujaa wengine ambao kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa mashujaa wachache ndani ya mpira wa Afrika na ardhi ya Tanzania, unazungumza Murtaza Mangungu.
Mwalimu.
Ameacha ubunge wa Kilwa aende kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba inyooshe, ambao mwenyekiti upewa hata shilingi 10. Hakuna binadamu duniani mwenye moyo kama wa Murtaza Mangungu kuacha ubunge kuwa mwenyekiti ambao upo hata shilingi 10.
Bwana mwalimu. Kwa Mangungu.
Yaani Sikiliza, sio kufika mbali.
Simba kama anataka kufika mbali.
Chini ya utawala wa Mangungu, Murtaza Mangungu, Simba ndo kwa mara ya kwanza wanacheza fainali ya kombe la shirikisho Barani Afrika.
Barani Afrika.
Chini ya utawala jemedali shupavu Murtaza Mangungu, chuma mtu kutoka Kilwa.
Simba inaenda kucheza fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika chini ya utawala wa Mangungu, jembe kwelikweli, ambao msimu huu Mangungu amekuwa kama shujaa, kaisaidia Simba kushika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, chini ya wachezaji ambao ni timu mbovu kuliko timu yoyote, lakini chini ya utawala wa Mangungu kaweza kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chini ya utawala wa Mangungu wamemleta mtu anaitwa Jeruti, ameingia mkataba wa bilioni 38. Hakuna kiongozi kama Mangungu ambaye amesha kufanya ndani ya klabu ya Simba. Chini ya utawala wa Mangungu Simba wameweza kujengewa ukuta Bunju, ambao miaka yote tangu Simba imeumbwa kuna tumbo la mama yao hakuna kiongozi aliyefanya namna hiyo. Chini ya utawala wa Mangungu ameweza kumshawishi daktari rais wa nchi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kutoa ndege mbili, wameenda South Africa, wameenda Nigeria, ameenda Nigeria na Morocco, chini ya utawala wa Murtaza Mangungu. Tuambie mwenyekiti gani ndani ya klabu ya Simba ambaye ameweza kufanya mambo makubwa zaidi ya Murtaza Mangungu?
Unataka atoke ende wapi? Nani atakuvusha?
Si unanielewa? Ndio maana wazee wakaja mbele wakasema shida ya Simba sio Mangungu, shida ya Simba ni Mo Dewji.
Wewe unaungana na nani sasa?
Mimi naungana na Kisugu ambaye amesema changamoto ya Simba ni Mo Dewji na sio Murtaza Mangungu. Ninaungana na wazee ambao wanasema shida ya Simba ni Mo Dewji na sio Murtaza Mangungu. Hawa chawa watuambie shida ya Mangungu iko wapi? Kama kwenye Simba Day akiwa mwenyekiti wa bodi mstaafu Try Again alizungumza, kikosi hiki cha bilioni 7 nimesajili mimi na Mohamed. Mangungu anaingiliaje kuna usajili? Mangungu yeye amekuta timu iko nyenya, oi bin Tahaban. Kwa utawala wake bora wenye maarifa ya kutosha, Mangungu ameweza kupeleka katika nchi ya ahadi. Hakuna chuma, hakuna mwanaume, hakuna kiongozi shupavu kama Murtaza Mangungu.
Simba wasimuache, wamshikilie, wamkumbatie.
Ni roho ya Simba, ni roho ya mafanikio ya Simba. Leo hii Simba anafurahi fainali, maana yake chini ya utawala wa Mangungu. Leo hii Simba anafurahia kuwa maana yake Jeruti amekuja chini ya jemedali Murtaza Mangungu. Mangungu inapaswa aongoze Simba milele. Mangungu inapaswa aongoze Simba milele.
Kwa makubwa anayoyafanya.
Kwa makubwa aliyofanya kwa kikosi kibovu kila alichokifanya kwa makubwa haya. Sasa kama Mangungu akimwekea silaha zingine, Mangungu kama kina Pacome, wakieta watu kama akina nani, wakina Celestine Ecua.
Wakamletea watu kama kina Pacome.
Jana Chelsea amekuwa bingwa. Chini ya Mangungu Simba anakuwa bingwa.
Bwana. Mwalimu bwana, mwalimu unawapoteza Simba.
Ni ukweli. Watu waje na fact watuambie ubaya wa Mangungu ni u ambao wao wanasema ni upi?
Wanasema hajawahi kuifunga Yanga.
Sio kweli mwanangu, sio kweli.
Wanasahau ile 2-0 ya Kibu.
Sio mbili bila Akibu, inawezekana ajui. Murtaza Mangungu ameingia madarakani tarehe 7 Februari mwaka 2021. Unanielewa? Simba anakuwa bingwa wa ligi kuu mwaka 2021 tarehe 18, tarehe 18 Julai 2021 Simba anakuwa bingwa ligi kuu akimfunga Namungo.
Nani
Na kuuliza, mtu aliyeingia madarakani mwezi wa pili, Simba anakuwa bingwa mwezi wa saba, hajachangia kwa bingwa ligi kuu?
amechangia?
Kwa Mangungu na kikombe kimoja cha ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo Simba akaenda Kigoma kwenda kukutana na Yanga Sports Club kwenye kombe la shirikisho. Tadeo Lwanga anatia kichwa kwa ulize mwenyekiti yuko ni nani? Murtaza Mangungu.
Data hizo nawapa.
Hapa hajaifunga Yanga.
Ameifunga.
Ni mwendazimu pekee ambaye atampinga Mangungu. Wenye akili timamu wote wako na Mangungu. Wenye akili timamu watu wa football.
Timamu. Watu wa football.
Lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu Lage ashamalizaga. Alisema mashabiki wa Simba ni mambumbumbu. Yanayoendelea leo kumkomalia Mangungu ni maana yake wanathibitisha kuwa Lage alikuwa sahihi kuwaita mambumbumbu.
Bwana mwalimu, mpaka sasa hivi Yanga Afrika inasemekana wameshashusha vyuma viwili kama nitakuwa niko sawa. Ecua tayari mfungaji namba 2 pale Ivory Coast, lakini Conte pia tayari. Mwalimu, Yanga Afrika msimu ujao, Engineer Hersi Said kwenye interview yake aliyofanya juzi Kigamboni anasema yawezekana huu ndo ni usajili bora kuwahi kufanyika Yanga Africans kwa misimu ya hivi karibuni.
Sikiliza.
Kauli ya rais, president wa Yanga Africa.
Soka wale alisema aliza mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kazungumza. Kasema katika sajili zote ambayo ashaye kufanya mwaka huu ndo amefanya sajili hatari kuliko yoyote. Sikiliza, nenda kamwangalie Dumbia.
Kama kweli mashine lile limekuja katika klabu ya Yanga, nenda kamwangalie Doumbia afu kauliza watu wa Ulaya atakwambia. Hakuna mchezaji ambaye ndani ya tangu kuanza kwa ligi kuu mwaka 1965 hajawahi kutokea namba 10 kama Doumbia.
Mwalimu.
Watu katika nchi hii, na hapa ndio nitashangaa Azam. Azam TV nitawashangaa katika hili. Kama mtashindwa kupandisha bei ya ving'amuzi kwa ajili ya kumwangalia Doumbia mambo anayofanya. Ulaya wamefanya nidhamu ya Tanzania sasa hivi kupandishiwa ving'amuzi kwa sababu Doumbia inakuja kuwapa burudani. Kwa watu wote ambao watalipia vifurushi vyao, maana yake watalipia kwa niaba ya kumwangalia, kuja kumwangalia Doumbia mambo anayofanya. Ni usajili ambao ni daraja A Afrika. Ni usajili ambao akienda timu yoyote Ulaya anaanza, lakini ameamua kuchagua Yanga Sports Club.
Bado kuna Ecua.
Celestin Ecua. Kamwangalia Haaland. Haaland anazidiwa vitu viwili tu na Celestin Ecua.
Unasema?
Haaland anazidiwa vitu viwili tu. Cha kwanza, Haaland ni mzito, Celestin Ecua ni mwepesi. Ni heri ukimbizane na Ferrari kuliko kukimbizana na Celestin Ecua.
Ecua ni mwepesi.
Ni heri ukimbizane na Ferrari kuliko kukimbizana na Celestin Ecua. Anatumia mguu wa kushoto, anakimbia zaidi ya Ferrari. Lakini jambo kubwa ambalo amemzidi Haaland, akishashika mali hata na kukimbia, anakimbia huko anapiga vibaskeli. Hiyo hawezi kufanya Haaland, kuna ubora wake. Wote wameenda sawa, urefu sawa, wote wanatumia mguu wa kushoto. Wote wanapiga miguu ya kichwa, wote wanapiga kwa kichwa, wote wanapiga kwa mguu. Lakini amezidiwa vitu vile Haaland. Ya kwanza amezidiwa kasi. Ya pili, huu mwanaume anakimbia huko na kupiga vibaskeli na akimbilii kwenye kona kama Haaland. Huyu akishika mali anakufuata beki. Beki ndio mwenyewe utaamua ukubali au ukatae. Heiza manake pumu ikutoke au eza ukubali mashabiki wa kusomea jukwani. Ndio kazi ya Celestin Ecua. Amekuja kuja kuonesha umri wa wachezaji wenu. Tumegombana na timu za Ufaransa, Lens ya Ufaransa, ameamua kuchagua timu na icon ya Afrika, Yanga Sports Club. Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu anajua hii ni daraja, ni sehemu ya kumpeleka katika mafanikio makubwa katika historia ya maisha yake na mpira wake. Huyu anaitwa Celestin Ecua.
Bado kuna Balla Kante.
Hiyo Balla Kante nazungumza wewe tu. Wewe kaulize viungo wote ambao ushakutana nao na Balla Kante. Haiti Balla Kante, huyu anaitwa Bolo Kante. Badadake. Namba 6 jiko la chini ambaye Mungu ameumba na ufundi wote. Jambo la kwanza, mali yoyote amletee mali chafu anaweka chini kama na ulimbo. Ndio. Anatema kushoto, anatema kulia, anaamua mpira achukue hapa mali, akweke pale mrefu au akweke karibu. Unaamua unacheza na midfield gani? Ukiamua kucheza na Celestin Ecua kwa Pacome, Pacome anaonyesha kidole tu N'Golo Kante anamwekea. So unanielewa? Ukitaka kucheza na midfield ambao udambu udambu kama Sure Boy, N'Golo Kante ndo anazozipenda, anakuwekea hapa na unamwekea hapa na pale pembeni. Sikiliza, mwaka huu ndo sehemu ambao tutapata furaha kuliko miaka yoyote duniani.
Sasa watu wanauliza kiungo wa chini kuna Khalid Aucho, bado umemleta tena Conte. Vipi hiyo?
Hiyo inaitwa double pivot. Namba 6 wa huyu unaweka sehemu moja na kaa hivi.
Na Duke Abuya?
Sikiliza, Duke Abuya yuko juu. Ndio maana sikiliza.
Na Mudathir Yahya.
Yaani kuna muda fulani namuonea huruma kocha wa Yanga. Kwa sababu ataumwa kichwa sababu aanze nani, amweke nani benchi. Mimi mwenyewe tukiniambia aanze nani hapo nashindwa kupanga kwa sababu tuna utajiri wa viungo, tuna utajiri wa wachezaji ambao daraja kubwa kuliko vilabu vyovyote. Na hiyo ndo tafsiri ya timu kubwa. Yaani kocha aumwe kichwa, aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu. Tunampa machaguo ambaye mwenyewe ataamua. Kuna option, mechi hii niende na hawa, mechi hii niende na mtu mwingine. Hiyo hauwezi kupata sehemu nyingine yote zaidi ya timu kubwa, zaidi ya Yanga Sports Club na Chelsea. Ndio unakuwa unatajiri katikati wa viungo.
Bwana mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Ubarikiwe sana.